Hujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kwamba siku hii ya leo kwa mara nyingine umetenga muda wako tuweze kuungana nawe katika stesheni hii, stesheni ya Hope Channel Kenya, na kipindi hiki unachokitizama hivi sasa ni kipindi cha Sifa, kipindi ambacho tunanuia kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Tungependa kukuelezea kwamba bila shaka ni wazi kwamba marejeo yake Yesu Kristo karibia inatimia, na tunaelezewa wazi wazi kwamba atakaporudi kila jicho kwanza litamuona, na bila shaka kila goti litapiga pale mbele yake Mwenyezi Mungu na kumuabudu, kumsifu na kusema ama kweli wewe ni Mungu. Haijalishi tumeona wakuu wa dunia, nchi tofauti tofauti wanapozuru nchi yetu, bila shaka unaona vyombo vya dola vinavyojitokeza, na kwa kawaida tunastaajabia. Tungependa kukuambia kwamba mtazamaji, haijalishi vyombo hivi vya dola, wote watakuja mbele yake Mwenyezi Mungu na kusujudu na kusema kweli jina hili lake Mwenyezi Mungu linapaswa kupewa sifa nyakati zote. Mbona sisi tusimsifu wakati huu? Ndiposa tunakuletea waimbaji hawa watakao kubariki kwa takribani saa nzima hivi. Ungana nami ninapowapa nafasi hii kukubariki na nyimbo zao, nyimbo za utangulizi.
Kisha Mungu akanena naye Ezekieli, je, mzabibu una sifa gani? Au tawi lake kati ya miti yote iliyopo msituni? Kisha Mungu akanena naye Ezekieli, je, mzabibu una sifa gani? Au tawi lake kati ya miti yote iliyopo msituni? Je, waweza kutwa mti kufanyia kazi yoyote? Tazama, watupa kule motoni, wateketea, iwe kaa la moto. Je, waweza kutwa mti kufanyia kazi yoyote? Tazama, watupa kule motoni, wateketea, iwe kaa la moto. Siku zetu duniani kama walimwengu, twajishughulisha na mambo ya ubatili, twakimbiza upepo, uwezo tumepewa. Siku zetu duniani kama walimwengu, twajishughulisha na mambo ya ubatili, twakimbiza upepo, uwezo tumepewa. Tazama ulipokuwa mzima, haukufaa kwa kazi yoyote, sembuse ukisha kuliwa na moto na kuteketea. Je, waweza kufaa kwa kazi yoyote? Tazama ulipokuwa mzima, haukufaa kwa kazi yoyote, sembuse ukisha kuliwa na moto na kuteketea. Je, waweza kufaa kwa kazi yoyote? Tazama ulipokuwa mzima, haukufaa kwa kazi yoyote, sembuse ukisha kuliwa na moto na Yote. Ndalo manosingo ni jomolocho kama ok wachak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Jogo motiyo matek ginichiem gi Yesu Ruoth, jogo moloyo lwenje gininyon gi Yesu Ruoth. Wanamor manade ka wadonjo e dala, Ruoth Yesu norwakwa ka malaika penjo Yesu, magi to ng'awa gini? Yesu nodwoke, magi joga moseloyo lwenje, rwakgi uru e dala. Magi to ng'awa gini? Yesu nodwoke, magi joga moseloyo lwenje, rwakgi uru e dala. Jogo motiyo matek ginichiem gi Yesu Ruoth, jogo moloyo lwenje gininyon gi Yesu Ruoth. Wanamor manade ka wadonjo e dala, Ruoth Yesu norwakwa ka malaika penjo Yesu, magi to ng'awa gini? Yesu nodwoke, magi joga moseloyo lwenje, rwakgi uru e dala. Magi to ng'awa gini? Yesu nodwoke, magi joga moseloyo lwenje, rwakgi uru e dala. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok ochak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok wachak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Waparuru Elija manotiyo ne ruodhe, Musa gi Enoka bende nokalo e tembe. Waparuru Elija manotiyo ne ruodhe, Musa gi Enoka bende nokalo e tembe. Ito penjri ja Kristo, idwaro tiyo ne ng'awa? Penjri e chunyi kapod kinde nitiere. Ito penjri ja Kristo, idwaro tiyo ne ng'awa? Penjri e chunyi kapod kinde nitiere. Waparuru Elija manotiyo ne ruodhe, Musa gi Enoka bende nokalo e tembe. Waparuru Elija manotiyo ne ruodhe, Musa gi Enoka bende nokalo e tembe. Ito penjri ja Kristo, idwaro Ne ng'awa? Penjri e chunyi kapod kinde nitiere. Ito penjri ja Kristo, idwaro tiyo ne ng'awa? Penjri e chunyi kapod kinde nitiere. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok ochak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok ochak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok ochak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Dala manosingo ni jomolocho, kama ok ochak wabedie gi ywagruok kendo. Tuo gi tho gi humbe lwenje ok wanawinji, wanagone piny oriti chutho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho. Mano mor gi ilo maduong' adier chieng'no, mano mor gi ilo kwadonjo pacho.
Mtazamaji, habari za mji wa Yerusalemu ndio ujumbe wetu siku hii ya leo, kwamba tunavyo msifu Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo hizi tenzi toka kwaya hii ni kukuandaa tu, kwa sababu mji ule wanasema itakuwa tu ni uimbaji siku zote, yaani hata sasa katika kiti hicho cha enzi, kwamba malaika na wazee wale wanamsifu Mwenyezi Mungu kila wakati wakisema haleluya na kumuinua na kutukuza jina lake, kwani anastahili. Kabla nikupeleke katika pumziko, wacha tupate habari hizi za mji huu wa Yerusalemu, makao ambapo kuna watangulizi wetu walikwisha tangulia, Musa, Enoku, wote, Elia wako pale. Najua nawe pia unatamani kuweza kufika pale. Sijui kama ni matamanio yako, wanakwaya hawa, sijui kama ni matamanio yao. Kaka, hebu tueleze kwanza kwa ufupi tu, kwanza ninyi ni akina nani, kisha tupe habari hizi za mji huo wa Yerusalemu.
Naam. Kwanza kabisa asante sana mtazamaji. Kwaya ama kundi hili linaenda kwa jina The Divine Ministers, ambao makao yao halisi ni hapa hapa mji wa Kisumu. Tuko katika kanisa la Sauti ya Tumaini ama ukipenda Voice of Hope. Ni kanisa la Kiadventista. Watu wengi wakati mwingi wakisikia Sauti ya Tumaini wanadhani ni dhehebu nyingine. Ni kanisa la Kiadventista Jina Sauti ya Tumaini ama Voice of Hope.
Mm-hmm.
Hapo ndipo makao yetu.
Sauti hii kweli ina matumaini. Tuelezee kuhusu tumaini hili. Manake katika uimbaji wenu nimesikia mkizungumzia Yerusalemu kwa manufaa ya yule ambaye anatutazama. Una ujumbe upi kwake kuhusu mji huu?
Naam, utunzi huo ulitoka katika kitabu cha Zaburi 126 ambapo inaongea kuhusu mji huo, mji ambao tumepata kuahidiwa naye Yehova Mungu wetu, makao ambayo yatakuwa ni halisi sasa kwetu, ambako hatutahamishwa tena, kule ambako tutapata raha ya milele.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulipokuja pamoja kama waimbaji, tukaona ni vema ya kwamba utunzi wa mwaka uliopita uwe kuhusu tumaini hilo, tumaini ambalo linatokana na ahadi yake Yesu Kristo alipokuwa akituaga, akituambia kwamba enda kutuandalia makao.
Mm-hmm. Tofauti na miji yetu, tofauti na ulimwengu huu ambapo sisi tupo, shughuli za hapa na pale, ni kwa nini nitie bidii kuurithi ule ufalme? Manake huenda kuna mtazamaji anajiuliza, je, kuna faida gani mimi kuwa pale kando na maisha haya ninayopitia hivi sasa?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza kabisa tunayo ahadi ambazo zinatufafanulia vilivyo ya kwamba yale mema ambayo tumeandaliwa kule yana dhamani kushinda haya tunayoyaona. Sasa ikiwa tuseme kwa mfano Marekani vile ambavyo imepata kujengwa, na tunaelezwa ya kwamba mji huo hauwezi fananishwa hata na Marekani.
Mm-hmm. Ni bora zaidi. Mm-hmm.
Manake ni makao ambao ni halisi zaidi kushinda mji wowote ambao umewahi kujengwa katika ulimwengu huu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi tumaini hilo tukiwa nalo, tunafanya kazi, tunatia bidii katika safari hii ya tumaini ili tupate angalau sehemu katika mji huo.
Mm-hmm.
Naam.
Najua mtazamaji, wengi wanatafuta pasi za usafiri ili waweze kutembelea nchi za ughaibuni, kwa sababu wanasema pale ni kuna mambo mazuri tu. Hasa pasi yako kamili ishatolewa. Maanake tunaambiwa katika Biblia Takatifu kwamba alipokufa pale msalabani, basi sisi tulikubalika mbele yake Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi tena mambo mazuri tu kuhusu mji huo tutakuwa tunazungumzia katika sehemu ya pili. Kwa sasa naomba tuende katika pumziko kwa sababu muda umeturuhusu kuwapa nyimbo tatu kutoka wanakwaya hawa, lakini naamini wakitupa wimbo mmoja unatosha kutupeleka katika pumziko hilo. Usiende mbali mtazamaji, nachukua pumziko fupi, narudi baada ya chini ya dakika moja hivi.
Ne giluongo bura nikech Yesu ka gipenjo ni jali timo timbe madongo to wan watimo ang'o? Ka waweye odhi nyime, ji mang'eny noyie kuome. Ka waweye odhi nyime, ji mang'eny noyie kuome. Omiyo jalni nyaka tho. Ne giluongo bura nikech Yesu ka gipenjo ni ng'ani timo timbe madongo to wan watimo ang'o? Ka waweye odhi nyime, ji mang'eny noyie kuome. Ka waweye odhi nyime, ji mang'eny noyie kuome. Omiyo jalni nyaka tho. Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o? Ochiwo ng'wono, ochango tuoche, ochiero Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o?
Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Nyasaye ochweyo dhano mondo otine Ruoth Nyasaye, mondo oting' nying Nyasachwa malo. Dhano chayo Ruoth kendo manyo duong' gi pak. Opako Ruoth chieng' Sabato, timbene to guro Ruoth e msalaba. Ah, timbene to guro Ruoth e msalaba. Nyasaye ochweyo dhano mondo otine Ruoth Nyasaye, mondo oting' nying Nyasachwa malo. Dhano chayo Ruoth kendo manyo duong' gi pak. Opako Ruoth chieng' Sabato, timbene to guro Ruoth e msalaba. Ah, timbene to guro Ruoth e msalaba. Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o? Ochiwo ng'wono, ochango tuoche, ochiero Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o? Ochiwo ng'wono, ochango tuoche, ochiero Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o? Ochiwo ng'wono, ochango tuoche, ochiero Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Anapenjou kuye to udwoka, Yesu otimo ang'o? Ochiwo ng'wono, ochango tuoche, ochiero Lazaro ae liel, en ang'o ma dhano dwaro? Ni ukweli, ni ukweli, ukimwamini Mungu wetu atakuponya roho. Ni ukweli, ni ukweli, ukimwamini Mungu wetu atakuponya roho. Ni ukweli, ni ukweli, ukimwamini Mungu wetu atakuponya roho. Ni ukweli, ni ukweli, ukimwamini Mungu wetu atakuponya roho. Amini Mungu wetu ametenda mengi. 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 Kuna vita kuu kati ya nuru na giza, mwenzangu tusilale, shetani yupo. Jeshi la shetani wako miongoni mwetu, wanapanga kuwinda Wakristo, lakini kwa imani tutashinda. Kuna vita kuu kati ya nuru na giza, Wenzangu tusilale, shetani yupo. Jeshi la shetani wako miongoni mwetu, wanapanga kuwinda Wakristo, lakini kwa imani tutashinda. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Kanisa la Bwana linapepetwa, viongozi wakitafuta cheo. Kanisa la Bwana linazama, tukitazama tukitazama tu. Kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu, shetani ashindwe. Kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu, shetani ashindwe. Kanisa la Bwana linapepetwa, viongozi wakitafuta cheo. Kanisa la Bwana linazama, tukitazama tukitazama tu. Kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu, shetani ashindwe. Kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu, shetani ashindwe. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutasonga mbele, kwa imani tutashinda vita. Mamlaka ametupa Mungu, ametenda maajabu, asifiwe Yehova. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa.
Bwana akutende, maisha yako yabadilike. Muite Bwana akutende, maisha yako yabadilike. Miaka zimepita, uko pale pale, hauna mbele wala nyuma, ni pale pale. Muite Bwana akutende, maisha yako yabadilike. Muite Bwana akutende, maisha yako yabadilike. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa.
Umetirikwa na machozi usiku mchana haulali, mawazo yamejaa akilini mwako. Njoo kwa Yesu rafiki mwema, njoo kwa Yesu rafiki mwema.
Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa. Tuliza moyo wako, tuliza, tuliza moyo wako, tuliza, japo ni machungu, tulia, si kitambo ndugu utafanikiwa.
Mtazamaji, muda wetu umeturuhusu kufanya haya kwa leo. Kabla niondoke, nilikuwa nimekugusia tu kwa ufupi kwamba tunapotamatisha kipindi itakuwa tu habari za mji wa Yerusalemu. Je, ni kwa nini ama ni yapi yanakupaswa wewe kufanya ili kuweza kuurithi ufalme wa kimbingu? Tunataka wote tuweze kuwa pale. Wacha nitupe swali hili kwa waimbaji hawa. Ni yapi tunapaswa kufanya ili kuurithi ufalme? Manake kama nilivyosema katika utangulizi, hata nchi za ughaibuni unapoenda Marekani lazima uweze kutimiza masharti fulani fulani ndiposa uweze kufuzu ama kufaulu kupaa angani. Sasa Sisi tunapojiandaa pia kupaa, maanake tutapaa tena sio kwa kutumia vyombo. Yaani unapewa mabawa. Hebu mpe huyu mtoto habari hii. Ni yapi tunapaswa kufanya ili tuweze kufuzu?
Asante sana kaka. Kwa kweli kuna vitu nafaa tufanye, haswa zile ambazo ziliwekwa na kwa sheria zile za Musa.
Mm-hmm.
Zinafaa tuzitii.
Kwa mfano, nipe tu mfano, mifano ni mambo mazuri kuweza kutumia.
Asante sana. Kuna sheria ambayo Mwalimu Musa alitupatia ambayo inaeleza ya kwamba tuwe na imani.
Nipe mwingine, pea huyu mwanadada. Jibu swali hilo hilo, sina swali lingine.
Asante sana kwa kunipatia nafasi hii. Ningependa kusema ya kwamba wale ambao wanajitayarisha kwenda Yerusalemu mpya ni wale ambao wametia bidii katika kufanya kazi ya Injili. Na kazi hii si rahisi kuifanya. Kwa wale ambao wanatuona kwa wakati huu, wanaweza dhani hii kazi tumeanza jana ama juzi. Imechukua muda wetu, imechukua fedha zetu, imechukua hata fursa zetu ili tupate kutia bidii hapa, tupate tumejikakamua mpaka tufanye haya yote, imetuchukua yale yote.
Mm-hmm.
Sa kama kuna yeyote ambaye angependa kufika Yerusalemu mpya, lazima utumikie Mwenyezi Mungu, ndiposa utapata nafasi ya kuingia pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata wale ambao wanajitayarisha kufanya mtihani, lazima wajitayarishe kwanza, wasomeshwe, wasome, wafanye marudio, ndiposa wafanye mtihani.
Asante.
Nasi pia tunaongoja kwenda Yerusalemu mpya, lazima tujitayarishe jinsi hivyo, na wale ambao hawajajitayarisha Yerusalemu mpya hawaingii.
Asante, asante. Wamegusia mambo mengi tu, lakini kwa kusherehesha nitumie tu alilosema dada yangu hapa kwamba upendo ni muhimu. Ndugu yangu amesema kwamba Mwenyezi Mungu alitupa zile sheria, na unapoziangalia zile sheria 10 ambazo Musa alipewa zimegawanywa katika sehemu mbili. Kwanza, kumpenda Mwenyezi Mungu, na wanasema kwamba Biblia inasema, inaweka wazi kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa kila kitu chako chote. Hasa ni sehemu ya kwanza hiyo, upendo kwake Mwenyezi Mungu. Kisha anasema penda jirani yako unavyojipenda wewe mwenyewe. Sheria ya pili ama sehemu ya pili, zile sheria imegawanywa katika sehemu ya upendo baina yetu sisi kama ndugu na dada, kama majirani. Kwa hivyo penda Mungu wako na kumpenda jirani yako. Unapozingatia sheria hizo 10, basi umeyatimiza hayo. Tumalizie hapa kwa leo. Usikose kutazama kipindi hiki wiki ijayo, siku saa ni kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema. Mimi naitwa Chacha.
Sina mashaka nikiwa na Yesu, japo dhoruba pepo zitavuma, japo bahari ni kuchafuke, Yesu anaweza, anazo nguvu tena mamlaka kuyatuliza mawimbi makali, kwa amri zake pepo za tulia. Ndugu, njoo kwa Yesu, sina mashaka nikiwa na Yesu, japo dhoruba pepo zitavuma, japo bahari ni kuchafuke, Yesu anaweza, anazo nguvu tena mamlaka kuyatuliza mawimbi makali, kwa amri zake pepo za tulia. Ndugu, njoo kwa Yesu. Siku Yesu ataporudi, tutaketi naye, atafuta machozi ya wote, itakuwa ni furaha tukikanyaga kwa utaratibu sote enzini mwake Mungu. Haleluya, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa.
Naye. Machozi ya wote itakuwa ni furaha. Tukikanyaga kwa utaratibu zote enzini mwake Mungu. Haleluya, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa. Kumbuka kisa cha yule mke aliyevuja damu miaka mingi, japo alitumia mali yake akitafuta tiba. Alipoguza pindo lake Yesu, hapo ndipo aliweza kupona. Kwa amri zake magonjwa yaisha. Ndugu, njoo kwa Yesu. Kumbuka kisa cha yule mke aliyevuja damu miaka mingi, japo alitumia mali yake akitafuta tiba. Alipoguza pindo lake Yesu, hapo ndipo aliweza kupona. Kwa amri zake magonjwa yaisha. Ndugu, njoo kwa Yesu. Ni shangwe tele siku Yesu ataporudi, tutaketi naye. Atafuta machozi ya wote, itakuwa ni furaha. Tukikanyaga kwa utaratibu zote enzini mwake Mungu. Haleluya, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa. Ni shangwe tele siku Yesu ataporudi, tutaketi naye. Machozi ya wote itakuwa ni furaha. Tukikanyaga kwa utaratibu zote enzini mwake Mungu. Haleluya, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa. Ni shangwe tele siku Yesu ataporudi, tutaketi naye. Machozi ya wote itakuwa ni furaha. Tukikanyaga kwa utaratibu zote enzini mwake Mungu. Haleluya, tumekombolewa.